Laika, nimeandika barua hii kwa makusudi kabisa, na lengo la mazumuni ya barua hii ni kumuhusu dada yako. Najua mpaka sasa unafikiri dada yako yuko mjini amesafiri, lakini dada yako alishauawa muda sana, na aliyehusika juu ya mauaji ya dada yako ni huyo huyo shemeji yako Michael. Naomba utambue hilo Laika, maana unaweza ukakaa na ukazani dada yako bado yuko hai, ila huu ndo kweli wote, alishauawa muda sana. Ni nani huyu anayefahamu siri yangu mimi? Maana hata kijana niliyemkamata nikahisi ni yeye, kumbe si yeye. Sasa hapo itakuwa ni nani anayefahamu hii siri? Maana imepita miaka mingi sijamfahamu hata aliyedondosha barua hapa kwangu ni nani. Hapa inabidi niongeze juhudi ya kumtafuta huyo mtu, asije akafikisha ujumbe kwa Laika akaniingiza hatiani. Hii itakuwa changamoto hii. Nikilifumbia macho hili jambo litakuwa kubwa kwangu. Inabidi nipambane sana kuhakikisha mambo yote nayasawazisha na yanakaa sawa.
Mbona kama upo sawa? Usije ukaniambia umepokea taarifa mbaya kuhusu mdogo wangu.
Hapana Loni, sijapokea taarifa yoyote kuhusu mdogo wako, ila kinachonifanya niwe hivi, Loni mwenzako, mimi sina amani kabisa. Yaani ni miaka mingi sasa imepita, lakini bado sijui dadangu yuko wapi. Yaani hicho kitu kinanifanya niwe hivi Loni, yaani sina furaha sasa hivi, yaani siwazi chochote, namwaza dadangu tu, hata sielewi nifanye nini.
Laika, yaani mimi nilijua kutoka mbali kote kijijini kwenu kuja huku kijijini kwetu umeniletea taarifa zinazomhusu mdogo wangu. Kuhusu dada yako, shemeji yako alikwambia kwamba amesafiri. Kipi usichokielewa?
Hapana Loni, inaonekana fika ndugu yangu yani haijulikani alipo, kwa sababu hata nikimuuliza shemeji yangu hanipi majibu mazuri. Yaani hadi kafikia nikimuuliza kuhusu dadangu anaanza kunifokea na mimi mwenyewe. Loni, napata mashaka, moyo wangu nahisi kabisa unaniuma, nahisi kabisa kuna jambo linaendelea ambalo mimi silijui. Loni, mimi siwezi kukaa kwa amani. Niambie basi kama kuna chochote unakifahamu kuhusu dadangu.
Yaani wewe umezidi kunifanya nichanganyikiwe, kwa sababu niliamini ujio wako ungekuwa na taarifa nzuri kuhusu mdogo wangu, na mdogo wangu amekuja kupotelea kijijini kwenu huko. Najuta hata ni kwa nini nilimwagiza. Na kuhusu dada yako, wewe shemeji yako ameshakwambia dada yako alisafiri. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukose amani? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe usikae kwa amani, wakati mume wake mwenyewe amekwambia kwamba mke wake amesafiri? Wewe shida unaipata ni ipi? Shida napata mimi ambaye mdogo wangu ameenda sehemu hafu hajarudi. Mimi nakuhakikishia, jana usiku mimi sikusinzia kabisa. Nawaza tu huenda mdogo wangu kitu kibaya kimemkuta.
Loni, hapana, mi nahisi kabisa kuna kitu kinaendelea, ila shemeji yangu hataki kuniambia. Yaani moyo wangu unasema kabisa kuna jambo ambalo linaendelea, lakini shemeji yangu hataki kuniambia chochote. Loni, mimi najisikia vibaya. Unajua ni miaka mingi sasa imepita bila kuonana na ndugu yangu, na ndugu yangu ndiye mtu wa pekee aliyebaki kwenye maisha yangu. Sina mtu mwingine ambaye anaweza kunisikiliza, sina mtu mwingine ambaye anaweza kuongozana na mimi, ni dadangu peke yake, sina ndugu mwingine. Leo hii nikae tu kimya, Loni, kweli? Hapana.
Mimi cha kukushauri ni kitu kimoja. Mtu pekee anaweza kukupa majibu sahihi ni shemeji yako. Hakuna mtu mwingine anayefahamu ukweli kwenye hilo. Na kama shemeji yako atashindwa kukwambia ukweli, huna budi kufanya uchunguzi. Ukifanya uchunguzi wako kwa kina, utaelewa dada yako yuko wapi, amesafiri au ameenda wapi.
Hivi huyu Anita ana akili sawa sawa kweli? Yaani mimi napoteza muda wangu nakuja kumsubiria huyo mtoto wenyewe atokee. Akanambia atapita njia hii, yuko wapi sasa? Yaani kama nikimuona tena nitamwambia akinipa kazi yake awe serious na kazi zake. Kwa sababu mimi napoteza muda wangu na kuja hapa, huyo mtoto wenyewe simuoni. Yaani kufanya kazi na wanawake hiyo ndio shida yake. Angekuwa mwanaume sasa hivi kashanyoka, tushafanya kazi zote, tushaondoka. Sema sawa. Yeye kama akaamua kunichezea mchezo, kanipotezea muda wangu. Ila nikimuona nitamwambia ukweli. Nimeenda ile sehemu na sijamuona yule mtoto akipita kuelekea mtoni. Sasa atanipa majibu mazuri. Kwa sababu gani? Kanipa hii kazi.
Mke wangu, nimekuja hapa muda nimegonga mlango lakini nikaona kimya. Ile nikahisi tu utakuwa umetoka.
Niangalie vile. Eti mke wangu, mi mke wako. Hivi wewe Mbute, si nishakwambia usije hapa kwangu? Kila siku unakuja hapa unatafuta nini?
Lakini mke wangu, matatizo yangu yameonekana wapi sasa? Mimi nimekuja hapa kumfuata mwanamke ambaye nimemtolea mahali. Nimekuja kumchukua ili tuongozane tuondoke nyumbani. Alafu unaniambia eti nimekuja kufuata nini hapa? Kwani uelewi kweli?
Mbute, nishakwambia usikanyage hapa. Naomba utoke kwangu. Toka kwangu kabla sijakuitia mwizi. Hivi kwa nini wewe mgumu kuelewa?
Mke wangu, hebu jaribu kuwa muelewa basi. Mimi nishatambua makosa yangu na ndio maana kila siku nakufuata. Au umeshapata bwana mwingine ambaye anakufanya usinisikilize mimi, si ndio?
Sikiliza, niwe nimepata bwana sijapata bwana, naomba utoke kwangu.
Sawa. Ila tambua, nitakaporejea kwa mara nyingine nitaondoka na wewe. Mimi ndio mwanaume wako, hamna mwingine.
Na ukirudi tena hapa nakuitia mwizi.
Ni macho yakitabasamu, hata machozi yakitiririka, ni moyo kusamehe hata pale kosa likizidi. Nakupenda si kwa sababu ya urembo wa sura, bali kwa uzuri wa roho ulionayo moyoni. Unaponitazama.
Yeah. Upendo ni jina langu, moyo wangu unaumia. Nimezaliwa yatima, dunia imenigeukia. Mama mzazi aliondoka, baba akaniachia, nikabaki mikononi mwa Anita anayenichukia. Kila siku ni machozi, lawama.
We mtoto, huku unaelekea wapi? Haujui kwamba haya maeneo ni hatari kwako? Haya, naomba urudi nyumbani haraka.
Siwezi kurudi nyumbani kwa sababu mama ameshapanga mpango wa kuniua.
Yaani unajua unanifurahisha mdogo wangu. Yaani mama yako aliyokuweka tumboni miezi 9, alafu kirahisi rahisi akuue. Utakuwa umesikia vibaya bwana. Mamako hawezi kukufanyia kitu kama hicho. Naomba urudi nyumbani, haya maeneo si mazuri kwako.
Siwezi kurudi nyumbani Kwa sababu mama ameshamwambia mkaka nikienda kisimani kuchota maji anakuja kuniua.
Amna bwana mdogo wangu, mamako hawezi akakufanyia kitu kama hicho. Naomba uondoke maeneo haya, ili eneo sio zuri.
Mi siwezi kwenda, naogopa, naogopa kufa.
Yaani nimeongea sasa, nimechoka. Unataka nifanye nini ili unielewe eh? Nimekwambia ili eneo sio zuri, naomba urudi nyumbani. Naomba tuongozane, alafu mimi nikupeleke hadi nyumbani kwenu ndo nirudi na safari zangu. Ah, naomba tuende.
Mi sitaki, mi siendi.
Sababu naitwa mzigo nyumbani, sina pa kukimbilia ndugu, nikiomba huruma nasema mimi ni la moyo wa mtoto unaumia, machozi yanamwagika sana.
Makubwa.
Mungu nisaidie, Upendo anaumia kwa mama wa kambo Anita, mateso hayavumiliki tena. Machozi ya yatima yanapanda mbinguni, haki yangu iko wapi? Mimi ni
Michael. Michael.
Shemeji huyo, habari yako lakini?
Salama. Mimi nimekuja hapa nikwambie kitu kimoja tu. Wewe ulisema kwamba mke wako amekusaliti na hauna muda wa kumtafuta wala nini. Mimi ninachokihitaji ni kitu kimoja. Nahitaji uondoke hapa nyumbani, maana sijaona faida yako hapa. Ulikuwa unakaa kwa ajili ya dadangu, sasa dadangu hayupo, unafanya nini? Hata watu wakisema waje hapa watatafsiri kitu gani? Naomba uondoke.
Hivi umekisikia ulichokiongea lakini wewe? Yaani leo ni wakuniita Michael na wakati mimi ni shemeji yako. Eh? Alafu hayo maneno umeyatoa wapi wewe? Yaani unanifukuza mimi leo katika nyumba hii?
Mimi sikuzoei, lakini naongea ukweli. Ghafla mtu anakuja hapa, watatuonaje mimi na wewe eh? Mimi na wewe watatuchukuliaje? Naomba uondoke kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu na mke wako hayupo. Sioni faida ya kuendelea kuishi hapa wewe. Uondoke tu.
Shemeji, unaamuru kunifukuza mimi si ndio? Eh? Shemeji, kwa taarifa yako nikwambie, mimi mtaa mzima wote wananijua. Mimi ndo mtawala kwa sasa. Kwa taarifa yako, hapa siondoki. Labda kifo kinikute hapa. Lakini sio wewe unifukuze hapo niambie oh toka si nini. Kwanza hapa ni kwangu. Alafu wewe ni kama mtoto wa kike, mimi ndo nakumiliki wewe. Unapataje ujasiri huo wa kuniambia oh toka Michael toka, alafu unaniita Michael, mimi ni shemeji yako wewe tambua. Ala?
Wewe unajifanya jeuri. Kwa hiyo unanidharau mimi kwa sababu ni mtoto wa kike. Sawa. Endelea kukaa hapa, utaona.
Shit. Sasa huyu shemeji yangu kaanza kuvuka mipaka. Nitamuonyesha kitu.
Ukweli unauma kuliko kisu. Leo naimba kwa macho. Huzuni ya jana ina
Kwa nini mama anataka kuniua mimi?
moyo wangu mtoko
Kwa nini mama anataka kuniua mimi?
sita kwangu
Namkosea kitu gani mimi?
bado ndoto
Hivi kweli ni mamangu kunizaa kweli?
bado matu,
Wakati wengine naona kama baba ananidanganya.
lakini bado niko hayatima
Sasa hivi sijala, nasikia njaa kweli.
hakuna mkono wa kunikumbatia, hakuna mlinzi
Na hapa nilipo hata sijui ni wapi. Ee Mungu, naomba unisaidie mtoto wako.
Lakini bado moyo wangu
Nateseka mimi, sina wa kunihurumia. Nisaidie Mungu wangu.
Yatima, lakini bado niko yatima, niko peke yangu duniani. Oh.
Anita! Anita!
Shakucha tena leo, sijui kuna kesi gani, maana sasa sielewi.
Hivi Anita, yaani unakaa tu ndani, unafanya mambo yako. Yaani ujiulizi mtoto tangia asubuhi humu ndani hajarudi. Lakini wewe upo ndani unafanya mambo yako tu. Ina maana huna hata uchungu aina yoyote mtoto kama kapotea. Yaani hivi mke wangu wewe, nikupigie ngoma gani? Chiriku, mdindiko, ili upate kunielewa. Kuna wakati mwingine unatakiwa ujiongeze. Tangia asubuhi mtoto hayupo, hajulikani kama kala, hajulikani kama hajala. Lakini upo ndani tu, umelala. Yaani
Unajua muda mwingine unapenda tu kupiga makelele bila sababu za msingi. Yule mtoto sio mdogo, ni mkubwa. Kama kapata akili ya kutoka hapa na kwenda huko alikoenda, yakimshinda huko atapata akili ya kutoka huko na kurudi tena hapa. Unakaa unajipa pressure, unajipalisha moyo bila sababu za msingi. Kwani mtoto yule atarudi? Mimi kwanza hata msinishughulishe kuhusu mambo yenu haya.
Naomba unisikize sasa. Naomba mimi na wewe tushirikiane kwa pamoja tuweze kumtafuta huyu mtoto mpaka apatikane. Tambua yule bado mdogo. Umesikia? Nakuomba tafadhali usiniharibie siku yangu ya leo. Naomba uchanganye mbaliga zako ukamtafute mtoto. Mimi ni wa kwanza kutangulia. Sasa kaa humu ndani, endelea kukaa hapo, alafu mimi niende nirudi nikukute hapo hapo. Utanijua mimi ni nani, kama panya au kama ni nani.
Huo ni usumbufu, kwa sababu yule sio mtoto mdogo. Akiona amemshinda atarudi, lakini ndio tufanye kazi ya kukaa tunazurura tu kutafuta mtu ambaye anajitambua kitu gani. Kama angekuwa ni mtoto angesubiri aongozwe. Sio mwingine kukaa tunasumbuana tu kwa sababu za msingi.
Story ya yatima.
Loni, afadhali nilivyokutana na wewe. Tangia asubuhi mwanangu sijabahatika kumuona na sijui atakuwa ameenda wapi. Hivi katika pitapita zako hujabahatika hata kumuona mwanangu?
Hilo kweli ni tatizo. Ukweli ni kwamba mimi mwanao sijafanikiwa kumuona, na niseme matatizo yamegongana tu, kwa sababu hata huu mguu wangu ulikuwa unakuja hapo kwako. Mimi mwenyewe nina matatizo. Mdogo wangu nilimwagiza kwenye kijiji cha pili kule, lakini hakufanikiwa kurudi, na nilifika mpaka sehemu ambayo nilimwagiza, wakaniambia kwamba hakufika. Hicho kitu kiukweli kimefanya nikose amani. Kwa hiyo hapa nilikuwa nakuja kwako mjumbe kukupa taarifa hizi. Nadhani unakumbuka kijijini kwetu watu wamekuwa wanakufa ovyo ovyo tu. Hivyo nina wasiwasi na mdogo wangu, ndio maana nilikuwa nakuja kwako nisaidie kwenye hili.
Loni, ni changamoto kweli ambayo imekukuta wewe, lakini na mimi pia nina changamoto kama za kwako. Tambua mimi sawa ni mjumbe, ninaweza kukalimaliza hilo tatizo lako, lakini mimi hapa nipe muda kwanza, niache kwa muda huu niendelee kumtafuta mwanangu. Nikimpata basi hayo matatizo yako mimi nitakaa na uongozi wangu, nitawaelekeza jinsi ya kumpata mdogo wako.
Basi sawa mjumbe, mimi nakuombea tu mpate mwanao ili ujue ni jinsi gani ya kunisaidia.
Basi sawa, mimi acha niendelee kumtafuta. Hata ukimwona mwanangu basi niletee nyumbani.
Sawa, mimi nikimuona nitamleta. Ila kitu kingine mjumbe, nikushauri, ishi vizuri na mke wako. Huenda mke wako akawa chanzo cha mwanao kuondoka nyumbani kwako.
Langu, moyo wangu una
Marahaba, ujambo?
Kaka samahani, naomba 500 nikanunue maandazi maana tangu asubuhi sijala.
Du, kutoka asubuhi hujala mdogo wangu. Unasikia? Kwani we nyumbani una wazazi?
Nao,
Sasa mbona unazurura mdogo wangu? Unaonekana kabisa unazurura jua hili jasho hivyo.
ila mamangu ananitesa.
Mamako anakutesa. Sasa sikia, ngoja nikupeleke nyumbani, sawa?
Hapana, mimi siwezi kwenda.
Huwezi kwenda kwa nini? Sikia mdogo wangu, unasikia? Kwa hiyo nikupeleke kwa mamako, usiogope, mimi nitaongea naye vizuri, sawa? Eh, tuondoke. Leta nisaidie mzigo. Ewa, tuondoke mdogo wangu.
Nimezaliwa yatima, dunia imenigeukia. Mama mzazi aliondoka, baba akaniachia, nikabaki mikononi mwa Anita anayenichukia. Kila siku ni machozi, lawama bila sababu, naitwa mzigo nyumbani.
Ehe. Mwenzangu, umefikia wapi kuhusu mtoto?
Yaani mimi kwanza tu hayo mambo hata usiniulize, maana nimechoka, nishazurura kila sehemu, sioni chochote, afu nafanya kazi kuuliza habari ya mtoto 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 hapo, hata nyumbani sehemu tutakapokutana ni mtoto mtoto mtoto. Mimi nishachoka bwana. Ah.
Lazima uchoke kwa sababu yako. Yaani mke wangu wewe, kila siku ya Mungu afadhali ya jana. Sijui lini itakuwa afadhali ya kesho. Kwa sababu nini nishakwambia mara kibao kuhusu ule mtoto. Kamdomo, kamdomo mke wangu punguza. Kila kukicha mtoto mateso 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 na yeye. Majirani wote wanalalamika kwa ajili yako. Sijui nikufanyie nini wewe mke wangu ili upate kunielewa.
Kwa hiyo hao majirani ndio wanakutia wewe uchizi au kitu gani? Majirani kwako ni wema sana kuliko mimi, si ndio? Ah, basi kawaambia hao majirani mkahangaike kumtafuta huyo mtoto. Maana kila siku majirani sijui kitu gani, sijui kitu gani. Kumbe unachofanya unisumbue mimi kumtafuta mtoto kitu gani, na kumbe kuna majirani zako ambao ni wema wanakushauri kila kitu kizuri.
Nisikilize mke wangu Anita. Tambua mimi ni mume wako. Na ule mtoto ni wa kwangu mimi na wewe. Hakuna mtu mwingine ambaye ni mtoto zaidi yangu mimi na wewe. Hivi niongee mara ngapi bado kunielewa? Sasa nisikilize kwa makini. Kuanzia muda huu yule mtoto lazima apatikane. Na kama hajapatikana, nyumbani kwangu sihitaji urudi.
Hey! Eti wewe mwenyewe nyumbani usirudi. Unanitisha. Unanitisha. Eti nyumbani usirudi. Haya, sio nyumbani nisirudi hata sasa hivi mimi nikusubiri hapo kalete mifuko yangu niondoke nyumbani. Wewe nani? Hata siwazi wala sifikirii kwa taarifa yako, hata mshipa wa matako unichezi. Upo.
Basi sawa. Tuone mimi na wewe ni nani mjanja.
Na nilijua tu kama angekuwa ni mtoto uliyemuokota haya yote yasingetokea, ila kwa sababu unajua ulichokifanya na ndio maana yote yanatokea. Haya, nitaondoka, umlete mamake ili aje mumlee mtoto wenu, muangalie vile. Wewe unanitisha mimi kuondoka nyumbani, naondoka vizuri. Sura mbovu.
Shemeji, naona kuna vitu vimepelea katika hii familia kwa sasa. Nashindwa kabisa kukuelewa unaelekea wapi. Inafikia hatua unapika chakula unakula chote unanisahau hadi mimi. Eh? Ni kwa nini shemeji yangu, na wakati mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri sana? Eh? Au labda mimi unanionaje shemeji yangu? Mimi ni mnyama au unanichukuliaje au ni mdudu gani mimi katika hii dunia?
Ni familia gani ambayo unaizungumzia wewe? Nakuuliza, ni familia gani ambayo unaizungumzia wewe? Mimi na wewe tuna udugu eh? Wewe ulikuwa shemeji yangu kwa sababu ya dada yangu. Sasa hivi dada yangu hayupo, mimi sina udugu na wewe, wala sio shemeji yangu. Wewe ni Michael kwangu. Wewe sio shemeji yangu kwa sasa, wewe ni Michael.
Shemeji, hivi unajua kwamba umebadilika sana? Eh? Mimi nimekukosea nini wewe? Alafu isitoshe na jambo lingine nataka nikuulize pia. Kuna pesa yangu niliweka mle ndani, lakini ghafla ile pesa asubuhi mimi sioni, na hapa nyumbani tunaishi wewe na mimi tu wawili. Sasa mimi nataka kujua aliyechukua ile pesa ni nani?
Kwa hiyo unamaanisha mimi ndo nimechukua hela yako, si ndo maana yake? Mm? Maana hapa tunaishi wawili ndio. Unamaanisha mimi ndo nimechukua hela yako?
Naomba unisikilize kwa makini Michael. Hapo na bado, yaani mchezo ndo kwanza unaanza, kunakoelekea utaondoka mwenyewe bila kupenda. Ovyo.
Sasa huyu shemeji, mimi roho mbaya nimeacha, lakini bado ananifanya tena niendelee kuwa na roho mbaya. Nadhani anijui katika upande wangu wa pili. Sasa huyu ngoja naye nimuonyeshe kama nilivyomuonyesha dada yake.
Upendo ni jina langu, moyo wangu unaumia. Nimezaliwa yatima, dunia imenigeukia. Mama mzazi aliondoka, baba akaniachia.
Odi. Odi.
Ni mwanita anayenichukia kila siku.
Wewe huyu atakuwa katoka eh? Sasa sikia mdogo wangu. Baki hapa hapa, mi baadaye nitakuja kuongea na mamako vizuri, sawa?
Hapana, mimi naogopa mama akija atanichapa.
Hamna, wewe usiogope, baki hapa hapa, mimi nitakuja kuongea vizuri na mamako. Umesikia? Eh. Eh. Huyu ndo mamako. Za saizi
Yaani kwanza nilivyochoka hapa sina hata shida ya salamu yako.
hivi we mama, hivi una akili vizuri? Mwanao ulimzaa kwa ajili ya kumtupa au kwa ajili ya kusaidie?
Umeshasema huyu mtoto nilimzaa. Ina maana kama ni mimba nimebeba mimi, zahanati nimeenda mimi, uchungu mimi ndo niliyesikia. Haya, wewe kinakuwasha kitu gani? Kipi kinachokuuma wewe kuhusu huyo mtoto?
Na unajibu kirahisi kabisa eti mtoto nimezaa vipi unataka kusaidie? Mi mtoto kama kwanza moja ni malaika. Mtoto kama huyu mdogo, wewe umezaa mwenyewe, umemtupa. Sasa mtoto mdogo anahangaika huko mtaani, jua kali. Yaani mtoto akiteseka, mtoto mdogo mimi inaniuma sana mama. Yaani mzidi kubisha nitakukata makofi ambapo ushangaa.
Ukizidi kubisha nitakukata makofi mpaka ushangae. Unajitaka ujitaki? Naongea na wewe, unajitaka ujitaki? Wewe, mimi ni Anita. Alafu vikaragosi kama nyie, hata uwaga siwaandafii wala nini. Sasa kama unajimudu kweli, unajiweza, hebu fanya unachotaka kukifanya. Alafu uone utakavyochafuka. Unafikiri mimi nakuandafia? Kwa kipi? Kwanza upo kwangu, mtoto alokuja naye hapa ni wa kwangu, naweza kufanya chochote kile ninachojisikia mimi. Vipi? Haya, fanya unachokitaka.
Unabisha na ni kitu mtoto ambacho kaniambia na nimemsikiliza. Ule mtoto mdogo na hawezi kuongopa, alafu bado unanibishia, nitaweza kukata makofi mama.
Unasemaje? Eti naweza kukata makofi. Unajitaka ujitaki?
Leo naondoka, ila nikimuona huyo mtoto mtaani tena, mimi na wewe, na baadaye nitakuja huyo mtoto mtoe. Mimi naondoka salama kabisa, sijakufanya kitu chochote.
Sasa sikia nikwambie kaka. Njia ulioijia nadhani unaijua. Mguu uliojia hapa nadhani bado unao kwenye mwili wako. Geuza nenda. Unajiletaleta tu hapa kama vile mbuzi wa YATIMA. Kitu gani? Haya, na wewe ulikoni? Ulikuwa wapi? Naongea na wewe, ulikuwa wapi? Naongea na wewe. Imekuwaje mpaka umeondoka hapa? Huwezi kuongea eh? Subiri leo.
Michael, na tatizo.
Tatizo gani tena hilo?
Mbute kashafahamu napoishi. Mara kadhaa alikuwa akinifata anataka nirudiane naye. Hivyo nahofia asije siku akakukuta pale nyumbani yakatokea matatizo mengine. Nilikuwa naombi Michael unibadilishie sehemu nyingine ili tuweze kuishi mimi na wewe kwa amani na Mbute asipafahamu kabisa tunapoishi.
Hata mi naona hili ni tatizo. Isitoshe hata mimi mwenyewe nina matatizo hapo kwangu.
Kwa sababu nimekuwa sina maelewano kabisa na shemeji yangu. Inafikia hatua pesa zinapotea nyumbani, mara inafikia hatua kwenye upande wa chakula kunakuwa kuna migogoro mingi sana. Kwa hiyo mimi nakuahidi kitu kimoja, ngoja nimalizie hii migogoro ya pale nyumbani kwanza, mimi na shemeji yangu, alafu kisha nitakutafutia sehemu nzuri sana tutaishi mimi na wewe. Kwa hiyo usijali kuhusu hili mpenzi.
Sawa Michael, mimi ni hilo tu lililofanya mimi nikuite hapa.
Basi sawa, hakuna shida, tuongozane basi.
Ai, sawa.
Umefikia wapi kwenye uchunguzi wako?
Mi mpaka sasa sijafanikiwa kujua chochote kile, lakini bado nipo namchunguza shemeji yangu. Sasa hivi namkela kwa vitu vidogo vidogo tu ili niweze kufanikisha jambo langu. Vipi na wewe kuhusu mdogo wako, umefanikiwa kumpata?
Kwangu mimi naona naenda kukata tamaa sasa, na sina imani tena kama nitampata mdogo wangu, maana namtafuta usiku na mchana, nahangaika kila siku, sifanyi kazi yoyote. Kazi imekuwa ni kumtafuta yeye, lakini hakuna matumaini yoyote yale ambayo yanaonyesha kwamba mdogo wangu nitampata.
Sasa itakuwa kaelekea wapi huyu mtoto? Lakini leo naomba nikushauri kitu kimoja, usikate tamaa, tuendelee kumtafuta, naamini tutampata.
Wasiwasi niko nao kwa sababu nimehangaika sana. Nimejaribu kwenda mpaka kwa mjumbe, lakini mjumbe hakuna chochote kile alichonisaidia. Nimeenda kwa mwenyekiti, muda wote mlango umefungwa tu. Nimezunguka huku na kule, lakini sioni matumaini kabisa. Yaani sioni dalili za kuona kwamba mdogo wangu yuko wapi. Nimewaulizia baadhi ya watu, labda walimuona sehemu, watu wote wanasema hawakumuona. Kiukweli nakata tamaa sasa, na sina imani kama mdogo wangu yupo hai sasa. Lakini yote kwa yote, Laika, mimi nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Nahitaji unisaidie kitu kimoja, kwa sababu mdogo wangu alipotelea kule kwenu. Kwa mimi nahangaika kumtafuta huku, lakini sina uhakika kama amepotelea huku. Cha msingi ni kitu kimoja. Naomba jaribu kuulizia ulizia na huko kwenu, huenda labda kuna watu walimuona.
Usijali kuhusu hilo, na kuahidi kwamba nitakusaidia kwa hali na mali, lakini mimi moyo wangu unaniambia fika kwamba mdogo wako yupo salama, kwa sababu mimi moyo ukiniuma kuna tatizo, lakini moyo wangu hauonyeshi kuuma, hivyo naamini mdogo wako yupo.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa kuwa umenielewa. Jitahidi sana, muulizie ulizie huko kwenu, huenda kuna watu walimuona.
Basi poa, ngoja mimi niende nyumbani.
Wewe bata maji wewe. Alafu unapokuwa naongea na wewe usinitumbulie mijicho kama hivyo. Naomba uniambie kilichokufanya wewe unyanyue hizo kongoro zako hapa na kubeba vifurushi vyako kujifanya unaondoka. Kisa ni nini na kwa nini ukaamua kuondoka?
Nilivyosikia kwamba yule kaka unavyomwambia nikienda kisimani aniue. Kwani mama, mimi nimekukosea nini mpaka unataka kuniua?
Kwa hiyo unataka kuniambia umesikia kila kitu, si ndio?
Ndio.
Kila kitu. Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Naomba unisikilize kwa umakini. Chochote ulichokisikia ndivyo kilivyo. Nakuonya, ole wako ufunue huu mdomo wako huu, eti unamwambia babako au mtu yoyote yule katika eneo hili. Sio yule, nitakuua mimi mwenyewe. Funga mdomo wako tena, ukae kimya, usije kwa sababu kunyanyua mdomo wako na kuongea chochote. Unanielewa wewe? Unanielewa? Aya, potea hapa.
Huzuni ya jana inaacha mwanga kidogo, moyo wangu.
Odi. Odi humu ndani.
Mapenzi si maneno, ni vitendo moyoni, ni kuvumilia maumivu na kubaki.
Mke wangu, yule ni nani? Nakuuliza, yule ni nani? Aha. Nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini nimekuwa mwanamke ambaye unisikilizi kwa lolote? Kumbe ni kwa sababu ya huyo mpumbavu. Aha. Usiolijua sasa. Yule ndio alionitia vibao mimi ile siku. Na ameona haitoshi. Ameamua kulaghai na wewe. Na wewe umeamua kumsikiliza kabisa. Mwanamke usiokuwa na haya wewe. Nataka unijibu kitu hiki. Yule ni nani? Na umefuata nini kwake? Na una mpango gani na mimi? Nakuuliza, yule ni nani?
Mote, naomba unikome. Sawa, kwani unanifuatilia sana kwenye maisha yangu? Nikome. Tena ukiniona sehemu yoyote unione kama kituo cha polisi. Sawa? Na usinisumbue tena. Umenisikia?
Moja daima ni macho yakitabasamu, hata machozi yakitiririka, ni moyo kusamehe hata pale kosa likizidi. Nakupenda si kwa sababu ya urembo wa sura, bali kwa uzuri wa